Tupo kwenye zoezi la utoaji wa mafunzo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu vinavyonufaika na mikopo ya asilimia 10 inayotokana na mapato ya ndani ya Halmashauri ya Mji wa Ifakara. Zoezi la utoaji mikopo shafanyika uzinduzi. Kinachofanyika sasa hivi ni mafunzo ambayo mafunzo yamegawanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ni mafunzo kabla ya utoaji mikopo, na leo mafunzo tunayotoa ni mafunzo baada ya utoaji mikopo. Tupo hapa kata ya Kidatu ambapo kwenye kituo hiki tunatoa mafunzo kwa vikundi vilivyopata mkopo kutoka kata ya Msolwa Station na kata ya Kidatu. Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo wana vikundi, kuwajengea uwezo vikundi ili wajue namna ya kufanya matumizi ya fedha, lakini namna ya kusimamia miradi yao na namna ya kuhakikisha wanaweza kumudu biashara zao, kuzisimamia na kufanya marejesho.
Ninamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, hasa upande wa kutupatia fedha za mikopo kwa kila halmashauri. Katika halmashauri yetu ya mji wa Ifakara, kata ya Kidatu, nimeona umuhimu wa mikopo hii upande wa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Watakapopata mikopo hii, jamii itanufaika kupitia kwao kwa shughuli ambazo watakuwa wanaendesha katika mitaa na vitongoji na kijiji au na kata kwa ujumla.